Mpango upo mke wangu, na ndio maana leo nimekwambia upike iftari ya kutosha. Tutakuwa na mgeni hapa, mzee Nasoro. Nimemwalika tuje tuzungumze hili swala ili tulifanye wote wawili, kwa sababu naona nikisimama peke yangu naweza nikateteleka kidogo. Tuna mpango wa kufutulisha watu wiki 3 mfululizo. Hivyo akija hapa mzee Nasoro tutazungumza hilo swala na nitakupa mrejesho. Usijali mke wangu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nadhani hakuna kitu kitakachoharibika.
Inshallah kila kitu kitakwenda sawa mume wangu, mimi nawaombea.
Na muda nao umekwenda mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba uende tu kaandae mazingira ya kufuturu.
Huyo Sheikh Nasoro ndo amefika?
Hapana, atakuwa mtu mwingine. Sheikh Nasoro nimempigia simu kasema ndo anatoka nyumbani kwake. Nani wewe?
Shishi hapa maulamaa
Sisi maulama
Maulama.
au maustazati.
ndiyo maulama.
Haya, karibuni, ingieni ndani huko.
Nimetiki.
Swadakta.
Mke wangu, wageni wanaongezeka, kwa hiyo nakuomba uende ukaandae iftari huko haraka.
Sawa mme wangu.
Oh, karibuni sana vijana.
Asante sana Sheikh Kombo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Unekashaanza kuvuruga. Sio bismillahi, asalamu alaikum.
Usinifokee sasa dogo. Asalamu alaikum bwana Kombo.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni vijana.
Asante.
Tena mmekuja muda muafaka, iftari ndo inaandaliwa huko.
Asante sana.
Tumeshinda biko.
Sasa mje mkae hapa. Karibuni, njoni mkae tu. Mashallah, na shehe naye atakuwa amefika. Karibu shehe, ingia.
Mama, Sheikh Nasoro tayari issue imebumbuluka tena.
Shikama?
Shenzi time. Nyie vijana mmekuja na huku, si ndio?
Sio mimi.
Sisi ni waandazi, tumekuja kusoma kaswida.
Mmekuja kusoma kaswida?
Ndiyo.
Ndiyo tu.
Mbona mimi sijaandaa hafla ya namna hiyo? Nyie mmeniambia ni maulamaa. Imekuwaje tena?
Mimi hapa ni mwalimu wa madrasa, labda huyo mwenzangu Kitundu.
Ina maana nyie ni kobe.
Kitundu hajafunga.
Hivi kumbe wewe hapo Shemtoi kidegedege bado hujaacha eh? Kwa nini hutaki kukaza? Kaza mjomba, kwani unanishobokea? Mimi hapa sitaki shobo. Kila mtu ajihusishe mwenyewe. Mbuzi gani aliye kwenye kamba ambayo ni urefu wako? Usinihusishe mimi kwenye urefu wa kamba yako mjomba. Kwa nini hutaki kunielewa mjomba? Wewe hapo umesema mwalimu wa madrasa eh? Sasa mi niji eti Shemtoi mimi nijiite nani?
Sasa we naye Kitundu jiblandi.
Nijiblandi kivipi? Sijakuelewa mjomba.
Jiblandi, jiite ulamaa.
Mi hapa sio ulamaa, unanicholesha. Shekombo, hebu samahani kidogo, kumradhi. Naomba nikupe historia fupi ya hawa mabwana. Hawa mabwana si wafungaji. Mi ndo nakwambia, si wafungaji. Jana tu nimetoka kukurupushana nao nyumbani kwangu. Walikuja kwa nia ya kula futari, hali ya kuwa wao hawajafunga. Nani amefunga hapa kati yenu?
Nimefunga. Mimi hapa leo nimefunga.
Hata mimi pia ustazi nimefunga.
Hajafunga huyo.
Shemtoi, Aisha Mishoboko, nimefunga mimi.
Kanywa supu asubuhi.
Nimekula daku asubuhi saa 2.
Daku gani hiyo ya asubuhi saa 2? Umefanya nini?
Nimekunywa supu kwa mama Ashura, si daku hiyo.
Hivi nyie vijana, mnajua mnafanya makosa makubwa sana kwenye ibada. Mnaleta mchezo na ibada, si ndio? Haya, wewe umesema ni mwalimu wa madrasa. Madrasa gani? Maana madrasa zote hapa mtaani mimi nazifahamu na huwa natembelea katika kila madrasa. Sijawahi kukuona wewe.
Hana walimu wowote bwabwa hilo.
Kitundu unanichomesha. Ustazi, usimsikilize bwabwa huyo. Mi hapa mwalimu wa madrasa kweli, huwa nafundishaga chini ya mwembe. Sijui nisemeje. Mi huwa nafanyaga usafi msalani kwenye choo cha msikiti.
Umeona sasa? Umeniambia umefunga lakini bado unajaribu kunidanganya. Sheikh Nasoro, hebu njoo uketi hapa kwanza shehe wangu ili tushauriane hawa mabwana tunawafanya nini?
Ramazan, Ramazan.
Sasa hicho ndo kitu gani?
Mi hapa naimba kaswida.
Acha kuharibu kasida za watu wewe.
Toba. Leo ndo naamini kwamba siku ya kufa mti gani unateleza kwenye nyani mweusi? Au siku ya kufa nyani ndo miti yote ambayo inateleza inakuwa ni ya kwangu tu peke yangu. Mti gani huo Shemtoi?
Nadhani huo ni ukwaju.
Ukwaju wa nyokwe.
Bwana Nasoro, kama unavyoona vijana wamejaa kwenye mtumbwi wa vibwengo. Na hiki kizazi cha Firauni sio cha kukiacha. Lazima tuwashikishe adabu. Ama unasemaje mzee wangu? Hilo halina mjadala mzee mwenzangu, kwa sababu hawa hata kwangu alishajaa. Nilikuwa naagiza bakora kwa binti yangu ili niwanyooshe. Bahati mbaya wakachurupuka choropwa wakakimbia. Sasa leo hapa ya nini kuwaacha? Lazima tuwaonyeshe cha mtemakuni hawa. Maulama, itikieni meutienka. Maulama,
Abe.
Abe.
sio abe, itikieni naam. Maulama,
Naam.
Naam.
sasa leo mmevamia mtumbi wa vibwengo.
Badala ya kula futari mnakula viboko.
Mi hapa mwenzenu, mkae mbali na mimi, nitawaambukiza red eyes.
Muongo huyo.
We Shemtoi, siongei na wewe, naongea na Ustazi Nasoro pamoja na Kombo. Kombo kanya, Kombo wapi? Makombo.
Astaghfirullahi, unaniita mimi Makombo?
Hata sija kuita.
Nimekusikia we bwabwa, umeniita Makombo. Sasa mimi nawaambiaje? Leo mtanywa chai ya moto kwenye viganja leo.
Ostazi, ukengentera haja kubwa imenishika, nataka niende msalani.
Ha, naijua hiyo. Uende msalani ili uondoke moja kwa moja. Hapa hatoki mtu, nimekwambia kuondoka kwako hapa hadi ule viboko hivyo adhabu ndo uondoke.
Mnanikazia, ninajisi mazingira. Na kuuliza Ustazi Kombo, ninajisi mazingira nipilinchule hapa hapa live bila chenga?
Acha ushenzi we mtoto.
Eti Kitundu, nipilinchule.
Pilinchula.
Ustazi, tunafanyeje? Wanachafua hali ya hewa.
We mwanamke, nipishe hapo mlangoni mie mpite ni wahiftari.
Sikupishi. Leo tunafuturu wote uji chukuchuku hapa nyumbani ili uzione shida ninazopitia mimi.
Ala, yuantonyola. Mke wangu we hapo wajaribu kuntonyola, si ndio? Yuataka kuniharibu kisaikolojia. Hebu nipishe nipite mie ni wahiftari kwa mzee Nasoro. Mkichelewa kidogo nitakuta imekwisha.
Unanijua vizuri Jafari, nikiongeaga mimi huwa namaanisha. Nimekwambia hapa hatoki mtu leo, tutafuturu wote uji hapa.
Salala, huyu ataka kunipa kazi tena ya kutia watu makofi wakati mimi mmechoka. Mke wangu, hebu mpishe mpite, mimi mmechoka, siwezi hata kukutia mkofi.
We kama unataka kuntia mkofi we nitie tu, nitufyule kwa kweli, ila mimi nimekwambia hapa sipishi. Magharibi itaisha hapa hapa tunazozana.
Sawe mke wangu ataka njimalize.
Sasa unanitisha, jimalize.
Mimi mmechoka hata kuongea, naomba mpishe nipite.
We tia ngonjela tu hapo, piga kelele we, ila mwisho wa siku utakaa hapo chini nikuandalie uji tupulize wote tupige dry.
Yaani nikikumbuka yale mapochopocho ya iftari kwa mzee Nasoro na hivyo ulivyosimama hapo mbele yangu utaki kumpisha, vyaja vidudu kichwani vyanambia, we Jafari we, hebu mtie keio huyo, mchape kwenye kipembe mnato, mtufyule akupishe moja kwa moja mlangoni. We mke wangu mpishe we.
Sipishi, sikupishi Jafari, hivyo vidudu vikudanganye tu, ila hapa hatoki mtu leo.